Menye Mwamposa unejo Mwamposa.
Ni mwigizaji asiye na mfano aliyeweka rekodi ya kutamba kama hasimu bora wa wakati wote. Kipaji chake kinang'ara mithili ya mbalamwezi ya usiku, kila hatua yake ikiandika historia mpya. Kutoka kwenye vichochoro vya Mbeya hadi jijini Dar es Salaam na hatimaye kukanyaga zulia jekundu la tasnia ya filamu. Safari yake ni simulizi ya ushindi dhidi ya vikwazo, azma isiyoyumba na ndoto iliyofanikishwa kwa juhudi za hali ya juu. Na leo tutamtizama japo kwa uchache, lakini kwa heshima kubwa, Modo Emmanuel almaarufu kama Mwamposa wa Bunji kwenye safari yake ya sanaa. Safari yake ya uigizaji imeanza mbali kwelikweli tangu mwaka 2005 akiwa shuleni. Kisha alianza kuingia kwenye makundi mbalimbali ya uigizaji akiwa jijini Mbeya, na hapo ndipo msingi wa ndoto yake ulipowekwa, akiwa kijana mwenye malengo makubwa katika tasnia ya uigizaji. Huo ulikuwa mwanzo tu, lakini hatua kubwa ilijitokeza alipoamua kushiriki mashindano makubwa ya kusaka waigizaji ya Tanzania Movie Talent, yaani TMT. Alifanikiwa kuonyesha umahiri mkubwa na kushika nafasi ya tano, huku akiweka alama yake na kuwa chachu ya kuendelea kupambana, akiamini hatua hiyo ilikuwa kubwa kwenye kipaji chake. Mwaka 2014 Modo alikacha sanaa na kugeukia kwenye siasa, lakini kwa kuwa moyo wake ulishatokota kwenye uigizaji, aliamua kurudi tena, na hii ilikuwa ni mwaka 2020. Umaarufu wake kwenye filamu ulianza kuimarika kupitia kazi mbalimbali kama vile filamu ya Mateka, ambapo alicheza kama Muba, akionyesha kipaji cha hali ya juu huku akijipatia nafasi ya kutanua wigo wa mashabiki na jina lake. Pia aling'ara katika filamu nyingine maarufu kama vile Mapepo ya Jangwani, Kitanzi, Mlinzi na Olema, akifanikiwa kufanya kazi na nyota wakubwa kama Irene Uwoya na Mariam Ismail, akionyesha kuwa alikuwa tayari kupaa hadi kileleni. Modo alifanya mabadiliko zaidi na kujizolea umaarufu maradufu mara baada ya kushiriki kwenye tamthilia ya Nuru, akicheza kama Adrian, kijana aliyeamini ushirikina na kuvaa uhusika huo kwa njia ya kipekee. Hakika alifanya vizuri kwa kuonyesha kipaji cha aina yake na kudhihirisha kipaji chake bora kisichomithilika. Uhondo wa kipaji chake pamoja na burudani vilishuhudiwa zaidi kwenye tamthilia ya Bunji akicheza kama Mwamposa. Huu ulikuwa uhusika uliomtoa katika orodha ya waigizaji wa kawaida na kumuweka katika daraja la juu la waigizaji wa kizazi kipya, aking'ara kwa namna ya kipekee. Uhusika wa Mwamposa ulikuwa zaidi ya burudani, ulikuwa mwangazo wa kipaji halisi kilichokomaa kupitia changamoto na uzoefu wa maisha. Ni tamthilia ambayo imeimarisha jina lake na kufungua njia mpya za mafanikio. Huenda hukujua kuwa Modo aliiba pesa ya kikoba mama yake na kuitumia kama nauli ya safari kutoka Mbeya hadi Dar es Salaam. Bila shaka deni hilo mwamba ameshalilipa. Mwamposa kila jicho la kijana wa Kitanzania ni kukuona ukifanikiwa zaidi, ukiamsha hamasa za kupambana kwa kila anayekutizama kama kioo cha mafanikio. Ni matumaini yetu kwamba kukuona ukipaa zaidi katika anga za kimataifa za tasnia ya filamu. Hakika sisi tunakusherehekea.